Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Mheshimiwa Spika, mimi nataka nizungumzie swala la hifadhi ya Ngorongoro. Mheshimiwa Spika, hifadhi yetu ya Ngorongoro ilianza rasmi mwaka 1954. Na hifadhi hii wakati inaanzishwa kulikuwa na takribani watu kama 8,000. Watu 8,000 muda huo walikuwa ni wachache sana. Lakini leo tunapozungumza hapa bungeni kuna watu takriban 110,000. Sasa ni nini nataka nizungumze? Kama tunakwenda kuwa na hifadhi ina watu zaidi ya 110,000, hatuwezi kuita hifadhi kwa kweli. Tusidanganyane kwenye bunge hili. Lakini hii ni rasilimali ya taifa. Nilikuwa nazungumzia mwaka 18-20, mapato ya Ngorongoro yalikuwa bilioni 143. Tulipoingia
Samahani, ulikusudia kusema 18-20 au 20-18?
18-20. 20-18, 20-18. Mheshimiwa Chege alinitoa kidogo kwenye mstari. Tulipoingia mwaka 2019 tukakuta tuna fedha ambayo tulizikusanya bilioni 124. Lakini 2020 tukakusanya fedha bilioni 31. Sasa nilikuwa naziweka hizi, Mheshimiwa Spika, rekodi tuone kwamba hifadhi yetu jinsi inavyokwenda kuteketea na masuala ya mifugo, lakini hali kadhalika kaya ambayo zipo kwenye hifadhi hizo. Mheshimiwa Spika, kwenye hifadhi hii kuna kaya zaidi ya 22. Lakini leo tunapotaka kuzungumzia watalii wanaoingia Ngorongoro, Mheshimiwa Spika, imekuwa ni hali ya hatari. Watalii wakati wanapoingia Ngorongoro, kwanza lazima wakutane na ng'ombe, wakutane na mbuzi, wakutane sijui na kondoo, ndio wanaingia huko ndani. Lakini kibaya zaidi, Mheshimiwa Spika, kuna vitu vinafichwa kwenye Ngorongoro. Leo kuna watu wanauawa na simba, wanazikwa usiku usiku. Haya hayazungumzwi. Na wanafika mahala kuwazika hawa watu usiku, serikali isije ikaelewa na ikatambua kwamba wananchi wao wanauawa kwenye mbuga. Mheshimiwa Spika, mimi nataka nitoe ushauri. Na ushauri wangu pale tunapozungumza tunataka hifadhi iwepo, lazima tufike mahala tukubaliane hifadhi hii iwepo. Kwa sababu kwa mujibu wa sheria, kama hawa watu walikuwa 8,000, leo wako 101,000 na 110,000, wametokea wapi zaidi ya 102,000? Kwa mkataba upi unayezungumzwa? Lazima hivi tuviangalie. Mimi nataka nitoe angalizo moja. Kwetu kule Mtwara, Mheshimiwa Spika, kulikuwa na mradi wa gesi. Mradi ule wa gesi ukazua mambo mengi sana. Lakini kwenye bunge hili mkasema kwamba mradi ule ni wa kitaifa, na mkachukua maamuzi kama serikali. Serikali ikachukua maamuzi, gesi ile ikatoka Mtwara ikaja Dar es Salaam Kinyerezi, na sasa ndo imekuwa sasa sehemu ya msaada wa umeme wa gesi ya Mtwara. Hakuna sehemu tulipozungumza kwamba sasa katika hii rasilimali tugawane mbao, hamna. Lakini tunakoelekea, Mheshimiwa Spika, kwenye swala Ngorongoro, leo kuna wafugaji wako mle ndani, kuna wafugaji wako mle ndani. Twendeni kwenye wale wafugaji mkawape sasa mifugo waliokuwa nayo, alafu mtaona watu waliokuwa nyuma wenye mifugo ile. Wale waliokuwepo Ngorongoro mle ndani sio wenye mifugo yao. Na hili lipo, sio kwamba ni jambo ambalo tunaweza tukalizungumza hapa. Sasa kama kuna matajiri wako nje wanafanya kazi wao kugeuka kuwa NGOs, na NGOs sasa hivi ziko kule zinaelimisha watu jinsi gani wasihame. Mheshimiwa Spika, Swala la Ngorongoro, tufike mahala kama bunge tuchukue hatua. Hali ya Ngorongoro ni mbaya, na ishauri serikali hizi kaya 22 twendeni tuwatafutie makazi au tuwalipie fidia. Hawa watu tuwaondoe kwa utaratibu. Lakini kuna kitu ambacho kipo ndani ya pazia. Leo tunazungumza wenzetu wapo mle ndani wanafuga, sio wao tu. Kuna wenzetu wa nchi jirani wanafanya kila njia Ngorongoro ife. Na sisi tumejifungia humu kwenye hili bunge. Lakini wako wenzetu wanatumika. Mheshimiwa Spika, huko nje kuna matajiri. Kwenye mahoteli kuna matajiri kutoka Ngorongoro. Lazima tuelezane humu ndani. Wamekuja kufuata nini matajiri? Mbona tujaona Wamasai wamekuja na Lubega wao wanasema mimi ndio nina ng'ombe 200. Wanakuja matajiri hapo wanakaa Arusha. Mheshimiwa Spika, inaumiza sana. Nimezungumza kwa uchungu kwa sababu jimbo langu mimi la Mtwara mjini ni jimbo ambalo lina maskini. Na ndio maana leo ninazungumza kwa ukali sana. Lakini tukiangalia hata kwenye budget, mimi nimetoa gesi kule iko huko. Kwenye budget tuiangalie Arusha, si tunapata sawa na Arusha? Arusha sawa na Mtwara. Si vitu viwili tofauti. Mtwara haiwezi kuingia Arusha wala mara 200 wala mara 100, haiwezi kuingia Arusha. Lakini tunapoingia kwenye kutafuta rasilimali ya taifa, keki tunagawana sawa sawa. Kuna haja gani sasa ya wenzetu kuzuia hiyo keki? Wao wanataka kuihujumu hiyo keki. Hili Mheshimiwa Spika halikubaliki kabisa. Mheshimiwa Spika, pale kuna baraza la wafugaji. Baraza lile la wafugaji ndio chanzo chote mnachoona kwenye mgogoro huu mliokuwa nao. Ngorongoro wenyewe walikuwa wanawapa hela zaidi ya bilioni 3 kwa mwaka kuendesha shughuli zao. Zile bilioni 3 sasa ndio zimegeuka sasa kuwa chungu kwa serikali. Tunapigwa na fedha ile ambayo tulikuwa tunawapa baraza la wafugaji. Mheshimiwa Spika, kanuni sizijui sana, lakini na maneno ningeweza nikasema hapa, naogopa sana unaweza ukanifukuza kutoka nje. Lakini kuombe Mheshimiwa Spika, kama mlipeleka Mtwara kule vifaru, mkapeleka Mtwara kule magurudoza, mkapeleka Mtwara na vitu vingine, kwamba rasilimali ya taifa iwe keki ya taifa, tunaogopa nini? Au kwa sababu kuna matajiri? Ni vyema sasa kama mling'ata jongoo Mtwara, ng'ateni hao majongoo basi sehemu nyingine. Tukiacha Ngorongoro, kesho tutakwenda Mafinga, Iringa. Kesho kutwa watahamia Serengeti, na mwaka ujao watakuja pale Mbeya. Alafu tunakaa tunajifungia, tunaona ni vitu vya kawaida tu. Mheshimiwa Spika, tufike mahala.
Dakika moja, maliza mheshimiwa.
Asante na kushukuru sana, zingekuwa mbili ningekushukuru zaidi. Mheshimiwa Spika, kwa namna moja au nyingine mgogoro ule hauwezi kuisha kwa mazungumzo kama wanavyodai, kwa sababu wenzetu wanatoka wanakwenda kule wanashawishi watu. Leo hii wameshajipanga, wanasema njia zote tu block, tuanze maandamano, tufanye na vitu vingine.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Sasa hao ni wenzetu wanafanya vitu hivyo. Huo mgogoro wanakuambia wewe uende mkazungumze, ukazungumze na nani? Asante sana.
Mheshimiwa, haya amekaa kabla ya taarifa, kwa hiyo.
Ndio. Mheshimiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.